Language interpreter. Let's begin in Mt Kenya region, where President William Ruto today received a rousing reception on his first day of the week-long tour of the region, with thousands of residents from Laikipia and Nyeri attending roadside rallies and functions addressed by the president. And as Emmanuel Tor now reports, some of Gachagua's allies, including Nyeri Governor Mutahi Kahiga, seemed to warm up to the government, promising to work together.
Mwathani agocwo. Ngai no mwega.
Nanyuki, Laikipia County.
Bwana Yesu asifiwe.
Hundreds of residents donning traditional Kikuyu regalia and civilian attire, lining up waiting for the president's tour of the region, which kicked off Tuesday. The president, who garnered close to 3 million votes from the vote-rich 10 counties of Mt Kenya, also storming former Deputy President Rigathi Gachagua's backyard of Nyeri County, pitching camp in Kieni and Naromoru. And with growing disquiet and dissent over alleged sidelining of the region by the Kenya Kwanza administration, the president moved in to allay any fears.
Kwani nyinyi mnafikiri mimi ni wazimu nikasahau nani alinisaidia kuunda hii serikali? Nataka mnisikie vizuri, watu wa Naromoru, si ndio? Na mimi si mlevi, mimi sikunywangi pombe, na mimi si mtu ya kuchanganyikiwa. I know what I'm doing. Tunaelewana? Na mimi nitahakikisha ile kazi mlinipatia ya kuhakikisha kwamba tunasimamia masomo ya watoto wetu, ile ya kilimo, ile ya maendeleo ya barabara na stima na hiyo ingine, nitahakikisha ya kwamba hiyo kazi inafanyika. Hata mimi najua kuna kile kitu mimi nisipofanya, mimi najua vile mtafanya.
Kuna watu naona wameanza kunishauri shauri, ati sijui ho, wewe ukai kama unapigana na rais vizuri, sijui wewe ukai kama unabishana na rais. Kwani tangu siku gani kazi ya naibu ya rais imekuwa ya kupigana na rais?
The president taking the war to his former principal assistant Rigathi Gachagua, accusing him of planting seeds of discord and tribalism.
Na mtu asiwaambie ati oh, kuna njama sijui ya kubagua nani. Mimi nataka niwaambie ya kwamba hii Kenya hakuna tena siasa itaendeshwa ya ubaguzi ama chuki ama ukabila ama kutenga watu wengine. Sote tunaungana kwa pamoja tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele.
For us in this region, we want to copy the politics that Mzee Mwai Kibaki left us. Politics mzuri ya kusaidia wananchi, sio politics ya kuchochea fitina, vita na migawanyiko.
Some of the staunchest adherents of the former DP Gachagua, including Nyeri Governor Mutahi Kahiga and Kieni legislator Njoroge Wainaina, who rescinded his signature to eject Gachagua from office, hinting to jumping ship.
Tulikuwa tumekumiss kidogo na tulikuwa tumeanza kuingiza wasiwasi. Si serikali ni yetu. Sasa tuiangalie watu wakitafuna na sisi tuko kando.
Leo nina shukrani kubwa sana kwa vile mumejitokeza kama tulipanga na nyinyi jana na juzi ya kwamba tuna mgeni, tukasema mgeni njoo, mwenyeji apone.
Nanyuki Moriega. Mwathani.
Earlier, the president launched several projects in the two counties, including the affordable housing projects, markets worth over a billion shillings, a 720 million project for the rural electrification project in Laikipia County, and also pledging more connectivity to 10,000 households in Nyeri County.